Unaposikia mtu amekutangulia, unaziona kazi zake, maisha ya watu yamebadilishwa katika maisha yake. Sikiliza, acha kiburi, tulia chini, nyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu, ndio utakwezwa kwa wakati wake. Jifunze kusikiliza, jifunze uwe mtu wa kufundishika. Biblia inasema mtu akijiona anajua neno, hajajua neno lolote bado kama impasavyo kujua. Ukiona ni mjuaji, hutaki kufundishika, hutaki kuelekezeka, hutaki kuongozwa njia ya utumishi wa Mungu. Kama Samueli alivyokuwa tayari kuongozwa na Eli. Hujaitwa, wewe si mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa kweli wa Mungu anafundishika na anakuwa tayari kujifunza kwa wale waliomtangulia. Watu wengine hapa, unajiita nabii, unajiita mtume, una kitawi kimoja mahali fulani Manzese. Hata hujui vijiji vinafananaje, hujui hata nchi inafananaje. Mtume gani ana kitawi kimoja pale Manzese? Ameishia pale. Hakuna mtume namna hii kwenye Biblia hii. Hakuna. Lakini unajibu majina, wewe unafikiri ni vyeo. Mtume unaona halitoshi, unabandika na nabii. Endelea. Na mwinjilisti, na mchungaji, na mwalimu, bandika.